Kwa draw na Cape Verde. So ilikuwa so unexpected wao kuandika draw.
Yeah.
Building up to this game, Spain against Saudi Arabia. Acha nianze na Kosa sababu amenyamaza sana akiwa katikati, ni kama ametulia sana.
Ni mbaya.
Kakazema aingie, Kakazema aingie, umetulia sana.
Amekaa katikati ya fathers.
Katikati.
Eh?
Eh, bwana. Hey.
Ama Kakazema kidogo amekupa baridi.
Yeah. I mean, Spain sahi wako under a lot of pressure. A lot of pressure. So they have to win leo. And Saudi, tumeona they are not scared of playing big teams. Tuliona their first match in 2022 World Cup walichapa Argentina, which is still shocking to this date. And their last match wali draw. And also it's a very, very open group considering all the teams iko na 1 1 1 1 point. So team yenye itachapwa leo, it's a high chance wanaenda nyumbani their next match. So Spain, they have to come through. And also they are rushing, the late fitness for Lamine Yamal. Bado, his last match alicheza those minutes kidogo kwa sababu he's still not fit. Maybe if he's fit today, they can, wanaweza fanya mambo. I'm expecting a lot from kina Ferran Torres, kina Olmo, Merino, who also turns up when he's playing for his country. It's a must win. No excuses for Spain tonight.
Do you think they'll start Lamine and William?
If Lamine is fit, yeah. But maybe and also you don't want to rush him kwa sababu you can the coach is also considering if they go into the knockout stages, they will need Lamine Yamal.
I think they should, whether he's fit or not. A good player is a good player.
So if they risk him sahi, there's a chance they will risk him for the rest of the
Now that's underation.
I think for me, Danko, kwa mchezaji Lamine Yamal sitarajii kwamba labda aanzishwe kwenye mechi ya leo, kwa sababu ukiangalia Cape Verde na Saudi Arabia ni wapinzani wawili tofauti.
Hii ni kubwa.
Kweli?
Cape Verde ni mtu wa kula ngumu, Cape Verde ni mtu wa kula ugali. Saudi Arabia atakuja pale kwamba we are playing 2010 champions, tunakuja pale kujionyesha pia sisi tulipiga Argentina ndio, lakini mwisho wa siku itakuwa mechi easy sana for Spain. Lakini endapo Lamine Yamal, kama Kausar anasema, anaweza anzisha mechi ya leo, wanaweza mkosa for the rest of the tournament. You never know. Kwa hivyo hii ni mechi ambayo Lamine Yamal aanzie tu kwenye bench, coach angalie mechi ikoje, dakika zake 10 akuje ya shake off, alafu asonge mbele.
Kweli?
Kakazema kikundi ambacho kinaonekana kuwa kigumu. Angalia mechi zote nne, kila mmoja ama timu zote nne, kila mmoja ako na point moja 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 moja. So tukizungumza kwa sasa haina mnyonge. Angalia Uruguay walipiga sare dhidi ya Saudi Arabia, Spain wakapiga sare dhidi ya Cape Verde, lakini mechi ya pili ni mechi ambayo wanasema it's a must, you either win or chances zako za kuingia kwenye round ya knockout zinapotea. Tukianalyze to the group from your eyesight, uki analyze
On paper wengi walikuwa wanaichukulia Cape Verde kama ndio mnyonge kwenye hili kundi. Uruguay tunawafahamu, ni wenyeji kwenye michuano ya kombe la dunia. Saudi Arabia ndio hao walikuja wakapiga Argentina. Spain usiwazungumzie, usiwaambie lolote. Wako na talents, wanajua utamu wa kushinda kombe la dunia. Kwa hivyo moja kwa moja hapa Cape Verde kuweza kupata 1 point na dhidi ya Spain, moja kwa moja ilipatia nafasi nzuri. Lakini hili ni kundi hata ukiliangalia linavyosimama, kwangu mimi binafsi Uruguay na Spain wataingia kwenye round of 32. Lakini endapo Spain atapata mechi ngumu leo dhidi ya Saudi Arabia, asahau mechi yao dhidi ya Uruguay, atapigwa na Uruguay kwa sababu momentum itakuwa imeshuka, morale itakuwa imeshuka, itakuwa pressure itakuwa iko juu, anacheza cha kulazimisha, we need to win this, we need to win this.
pressure itakuwa pia kibao,
Na football ukiingia kwa uwanja kwa ile kusema kwamba we must win, unajipata unapoteza hii mechi. Ukiangalia mechi ya Cape Verde na Spain dakika za mwisho mwisho, Spain walikuwa wote sasa wako kwa final third ya Cape Verde, lakini pressure
Nyie mpige tu.
inakata
Pigeni tu.
inapigwa tu, hakuna creativity, hakuna lolote ambalo, kwa sababu hii si ile Spain ya kina Andres Iniesta na Xavi pale katikati kwamba hata iweje kuna mtu atapigwa chobo, kuna through pass itawekwa
Pigeni tu.
na bao litatulia.
na bao litapatikana.
Ndio hiyo group tunaiona ba Prince kama kawaida. There's a favorite in the group. The favorite was Spain, Uruguay and then I could say Saudi Arabia and then Cape Verde. But Cape Verde imekuja ni kama Cape Verde na Saudi Arabia wamekuja ni kama wanaharibu hesabu bana.
One thing I love about Saudi Arabia is that they are disciplined. Coach amewaambia tuweke hivi, wanakaa hivyo. Discipline yao in movement without the ball is the best because they were able to hold Spain. But I'm of the opinion that Cape Verde itakuwa timu ya kwanza kuondoka pale, kwa sababu nafikiri wakati mwingine pia huwezi kucheza Na nimeisema mpaka before kwamba huwezi kucheza the same kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Jaribu hata kidogo. Na umeogopa kufungua kwa sababu ukifungua unajua utakula inakuwa ngumu. And when now you playing a good side, nafikiri mimi ilikuwa tu, siwezi kusema kwamba kulikuwa na ubabe wowote. Nafikiri walibahatika in a way kidogo kuweza ku draw na Spain. Vile Spain hao walifika mahali ikakuwa sasa ni kama tu muda umeisha, time imeisha, bas wacha tu tupige ishe hivyo. Danko, hizi mechi za pili nafikiri zinakuja kudetermine ile group. Vile ulivyosema, ukifungwa pale wewe basi bahati yako itakuwa haipo, kwa sababu kiukweli iwapo Saudi Arabia wataweza labda kushika draw Spain, inamaanisha wamempatia mwana Uruguay nafasi, because Uruguay already washaangalia, wanajua vile mwana Cape Verde anacheza, wanajua tunaweza tukamfungua namna hii. Kwa hivyo hii ni mechi ambayo Spain sidhani kama watapoteza kwa vyovyote vile. Kwa vyovyote vile. Mimi na feel Yamal whether ataanza ama hataanza, of course hawezi kumaliza game kwa sababu ya hizo game zingine, but pia sitaki kukua kama coach wa Gor Mahia ambaye aliweka wachezaji nje eti anangojea AFC alafu akapigwa.
Na bibi
Na bibi pia.
Ai bana, mimi nasemaga whether wewe uko na no kama ulikanyagwa sijui kidole cha mguu, mimi puliza, unafanya nini?
Unapumzisha mchezaji acheze mechi next, lakini hujashinda hii game.
Hujashinda hii, wewe unampumzisha akacheze next vipi?
Na ndio maana makocha wengi wanasema kwamba game after another, match after match, match after match.
Wewe unajua kwamba utafika kwenye hiyo knockout. Yes. Hii kwanza.
Hii kwanza iliyo mezani.
Wacha kusema ati Yamal ataumia, na amesema. Sawa, ndio unafaa kupia kupanga.
But still bado pia kwamba si kwamba lazima Yamal kwamba ataumia kwenye mechi ya leo, lakini kama yuko 100% fit, it means kwamba coach atakuwa na gamble.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio.
Na coach akigamble hapo ni kwamba unaongeza risk kwa huyu mchezaji na risk ya hiyo mechi na risk ya mechi zijazo.
Yes. Kwa hiyo mchezaji.
Kwa hivyo hapa coach wa Spain ana ile kusema kwamba okay, madaktari wamesemaje? Is he 100% fit? Yes or no?
Yeah.
No, akae bench kwanza.
Akae bench.
Ile kukua kwa team sheet pia inaweza mshtua yule mpinzani ajue kwamba jamaa tukikaa vibaya yule jamaa anakuja kutumaliza.
Anaweza kuja anytime.
Na hicho ndicho kitu ambacho, sorry, naweza kutoka hapo kwa Spain, ndicho kitu ambacho pia Portugal wanafaa kufanya sasa hivi. Ronaldo hayuko 100% yule CR ambaye tunamjua.
Hafai kumaliza mechi.
Awe tu kwa team sheet pale bench, atulie, aangalie mechi inavyokwenda, hadi dakika zake 30 ama 15 za mwisho, kama imeuliwa iuliwe.
Sasa wanahabari watapata habari za kuandika iwapo
Kuna
Ni sawa, ni sawa.
atawekwa nje. That's the problem.
Wewe kama coach usiogope wanahabari.
Na makocha wanaogopa.
ndo kazi yako. Like
Sijui mimi ni nini, sijui labda ni boardroom inawaambia lazima acheze, ama ni makocha wanaogopa kusubstitute Ronaldo, ama ni nini, kwa sababu hawa wachezaji wakubwa wakubwa, no, being the
is the face of Portugal team.
Sawa,
face,
He's
Portugal football.
sawa.
hata kama
also, hata ukiangalia Brazil are forcing Neymar in.
Neymar alienda World Cup sababu ya face.
hivyo tu.
Exactly, wangechukua João Pedro. João Pedro sasa angewafungia mabao mingi sana.
Lakini sasa tuende na face tutolewe.
Kuna game ingine pia kubwa.
Sasa inatusaidia nini?
Tumeuza sura pia.
Uruguay.
Kule kabisa.
Kuna game ingine pia, Cape Verde dhidi ya Uruguay.
Yeah.
Pia ni mechi ingine ambayo wengi wanauliza Uruguay labda wako na pressure, kuna pia wanacheza under pressure.
Yeah.
Wengi wanauliza pia Cape Verde, can they do it again?
Yeah.
Can they surprise many people? Alafu tu pia tukiangalia pia ni maswali ambayo yanaulizwa sababu in the first match kuna mbwembwe ambazo zimekuja na Cape Verde.
Yeah.
Tukaona ule the goalkeeper's mother, the visa ikachangamkiwa.
Vozinha. Yeah.
Kumbe visa ya US inaweza toka na dakika 3. Dakika 3 ama 2
Serikali ikisema tik
Hey,
1.
ni mara moja ashapewa nafasi.
hey, mtu alitoka 20K akaenda 12.
Tukiuliza kuhusu visa, wacha tuchukue break kidogo tu hivi.
Na Usara atakasirika.
Sasa nataka turudi.
Na mimi sitaki.
Visa ilitoka na 2 minutes. Anyway guys, we are going to take a short break, but usiondoke sababu we are going to keep the conversation going here TV47 World Cup Extra.
Atakasirika.
Tuna mengi ambayo tutakuwa tunaongelea in the next few minutes zenye zinakam. Spain against Spain game inacheza, alafu pia Cape Verde game itakuwa inacheza against Uruguay. We are going to take a short break, alafu tunarudi na mengi.